Kutoka 255, acha tuweke nukta pale maandishi matatu USA nchini Marekani, alafu tuitazame bifu ambayo inaendelea pale kati ya rappers wawili, rapper Kendrick Lamar pamoja na Drizzy Drake. Kutokana na takwimu pamoja na namba zinaonyesha kwamba rapper Kendrick Lamar amemtupa mbali sana Drake kutokana na bifu yao ambayo bado inaendelea. Kupitia bifu hilo rapper Kendrick Lamar amenufaika na bifu hiyo baada ya kushika namba 1 kupitia chati kubwa za muziki duniani Billboard Hot 100, kupitia wimbo wake wa Not Like Us ambao ni diss track kwenda kwa rapper Drizzy Drake. Kupitia chati mpya ya Billboard Hot 100, Kendrick Lamar amejitengenezea historia mpya kwenye maisha yake ya muziki mara baada ya kuwa rapa pekee kwa mwaka 2024 aliyeweza kuweka ngoma mbili kushika namba 1 kwenye chati hizo. Mbali na hiyo amejiongezea orodha ya ngoma alizowahi kushiriki na kunufaika. Mbali na hiyo amejiongezea orodha ya ngoma alizowahi kushiriki na kufanikiwa kushika namba 1 kwenye chati hizo za Billboard Hot 100. Moja kati ya ngoma ambazo zishawahi kuingia katika chati hiyo na kushika nambari 1 ni pamoja na ngoma ambayo inaitwa Bad Blood aliyoshirikishwa na Taylor Swift. Wimbo huu ulitoka mwaka 2014. Ngoma nyingine inaitwa Humble mwaka 2017, ndo ngoma iliweza kuachiwa mwaka huo, lakini track nyingine ni Like That, wimbo ambao ulitoka mwaka, wimbo ambao unamilikiwa na Future pamoja na Metro Boomin, uliachiwa mwaka 2024. Hasimu wake Drizzy Drake ndiye rapa anayeongoza kushika namba 1 kupitia chati hizo na amefanikiwa kushika namba 1 katika ngoma alizoshiriki mara 14. Ila imekuwa tofauti kwenye bifu yake na Kendrick Lamar. Amefanikiwa kushika namba 7 kupitia wimbo wake wa Family Matters. Hii hapa ni diss track pia ya kwake Drizzy Drake kwenda kwa rapper Kendrick Lamar. Mpaka hivi sasa bado bifu hiyo haijafika tamati, lakini Kendrick Lamar anaonekana kupiga mwingi dhidi ya Drizzy Drake, licha ya kwamba Drake ndo anaonekana kuingiza ngoma nyingi sana kwenye chati za Billboard Hot 100. Sasa tuambie mtazamo wako ni upi kufuatia mwenendo wa bifu hii? Watu wanatuambia kwamba bifu ni sehemu ya hip hop, lakini kwenye zile nguzo pamoja na misingi ya hip hop bifu haijawahi kutajwa. Je, bifu inaongeza au inapunguza yani momentum kwa wasanii wa muziki wa hip hop? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTNT. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Bila kusahau pia unaweza ukafika hapo kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali kama vile huduma za kurekodi muziki. Tunayo VOT Studio, lakini pia huduma za matangazo. Fika tu hapa mjengoni, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni Mausha Prasta, bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.